Huyo Mungu ambaye unamwendea, yeye hanyoi denge, yeye havai vimini, havai vimodo, hafanyi tabia zilizo mbaya mbaya. Kwa hiyo wewe utakataliwa tu kwa sababu ya jinsi ambavyo umejivalia, jinsi ambavyo unajiwekaweka, yeye atakukataa siku ile. Ndio maana wengi watataka kuingia hata kwa lazima, lakini atasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Mungu hajawahi pendezwa na tabia mbaya. Siku ile utalia kilio cha kusaga meno. Sidhani kama umewahi kusaga meno kwa shida unazozipitia. Kuna mtu mmoja aliwahi kulia na kuomboleza, tunaweza tukasema alijaribu kusaga meno kwa namna fulani, kwa sababu tu ya shida ambazo alikuwa nazo. Alitafuna ulimi wake, alianza kutafuna ulimi wake kwa sababu ya shida, mateso na tabu ambazo alikuwa anazipitia. Kwa hiyo siku ile inayokuja utasaga meno hata kama hupendi. Siku inakuja ile siku ambayo utaona wow, unyakuo umetokea, wewe umebaki pale, ndipo kilio kitaanza. Hasa kusaga meno kutakuweko kule utakakoingia kule kwenye moto wa milele. Mungu akusaidie sana, na Mungu akusaidie sana. Kijana, geuka, tabia zako zimpendeze Mungu, tabia zako zifanane na Mungu. Hiyo tabia inayoonyeshwa na mchungaji wako ambayo ni njema, inayofanana na Mungu, inayofanana na Biblia, basi hiyo ndio yenyewe. Ukiifuata hiyo, Mungu ataingia ndani yako, atalijilia hekalu lake ghafla na kufanya kazi pamoja nawe. Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na mtu yule ambaye amejiweka sawa, ambaye amejitenga na uovu. Mungu akusaidie sana. Hata kunena kwa lugha ambako tunakuzungumzia sana katika kipindi cha leo, vijana wengi wa leo wanatohoa, ni wahuni tu.
Ni kweli ilitabiriwa kwamba hakuna pigo wala tukio ambalo litawashitua wanadamu.
Yaani haneni kwa lugha kiasi kwamba, yani tuseme kwamba ni roho ambaye ameingia ndani yake, hamna, bali ananena kama anavyojua, yani akili yake inanena, sio Mungu aliyeingia ndani yake akaanza kufanya hiyo kazi.
Kila uchapo watazidi kuwa wabaya.
Ananena kibinadamu. Ndio vijana wa leo tulivyo. Tunataka tudhihirishe kwa watu ama hata kwa mchungaji aseme kweli nina vijana wenye Mungu, lakini kumbe ni shetani, ni roho ya shetani inaingia ndani yao ili aonekane kama ananena kwa lugha, lakini fuatilia tabia zake zikoje.
Hakuna tetemeko litawashitua, hakuna mafuriko yatawashitua, hakuna maporomoko ya udongo yatawashitua, hakuna aina ya vita itawashitua, hakuna ushoga utawashitua, wala kimbunga kitawashitua.
Tabia za mtu zitaashiria kwamba huyu mtu ni kweli ana roho wa Mungu, ndio maana ananena kwa lugha, ama ni akili zake mwenyewe.
Watasema ni mabadiliko ya tabia nchi, vimbunga watavipa majina, malaika haya, malajogo na majina mengi watakayovipa, mitetemeko yatakayotokea, yote watayapa majina.
Mungu akusaidie sana vijana, tugeuke, tabia zetu zimpendeze Mungu. Ni sauti ya mtu aliye nyikani ikisema, tengeneza njia ya Bwana, saa inakuja ya wokovu. Utaachwa duniani kama ulikataa injili ya kweli ambayo ndo hii unayesikia. Mungu akusaidie. Amen.
Zitatungwa sheria mbalimbali za kudhibiti watu kutenda mema ama kukosoa ama kupinga.
Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Siku ya leo nataka tuzungumzie swala la uongozi ama kiongozi.
Ubaya na uovu utakaotendwa. Sheria hizo zitasema usitaje jina la mtu akifanya ubaya wote, hasa mwenye cheo au mali, ila kumusifia tu.
Na bila shaka umeona ya kwamba kila kona unakokwenda katika sekta ya aina yeyote ambayo unaijua, lazima huwa kunakuwa na kiongozi ambaye huwa anakuwa anaongoza katika hiyo sehemu.
Takayejaribu kuwa mwema au kupinga uovu utashambuliwa na watu wote, wakisema una hekima, unajifanya mtakatifu ama mkamilifu peke yako.
Na lengo kubwa la kiongozi ni kuonyesha njia, awe ni mfano wa wale wanaomuiga kwamba wapite katika njia ipi. Na ukienda hata katika Biblia tunaona wana wa Israeli walikuwa na kiongozi wao. Walipotoka kule Misri, Mungu alimtuma Musa ili kwamba akafanyike kuwa kiongozi, awaongoze wapi watakakokwenda wale wana wa Israeli.
Hapo jela inakuhusu, ama kipigo, matusi na kifo. Oh, ameni, haleluya.
Musa, Haruni walikuwa ni viongozi pale.
Ameni, haleluya.
Zaidi ya yote pia walikuwepo wengine viongozi wadogo wadogo ambao walikuwa wanamsaidia kazi Musa.
Ameni, haleluya. Ameni, utageuzi
Na pia unakuja katika kipindi kile baada tu ya Musa kufariki, akabadili Yoshua.
Nasema anakuja Yesu, nasema anakuja Yesu, anakuja kumulipa kila mtu alilolitenda.
Yoshua naye alikuwa ana viongozi ambao walikuwa wakimsaidia kazi yake. Na lengo la kiongozi ni kumfikisha mtu mahali ambapo anatakiwa afike. Yoshua aliwaongoza wana wa Israeli
Oh, kumulipa kila mtu
Hata katika ule mji ambao ulikuwa umeandaliwa, tunaona kwamba wale ambao walipuuza maagizo, ambao walikataa kuiga nini kiongozi Yoshua alichokuwa anakihitaji, basi waliweza kuangamia katika lile jangwa. Bali ni Yoshua na Kalebu peke yake na wale watoto ambao walizaliwa njiani ndio walioweza kufika katika ile nchi ambayo waliweza kuahidiwa. Hivyo nataka utambue kwamba kuna umuhimu wa kumuiga ama kumfuata kiongozi. Pia ukiangalia hata katika maisha haya ya kawaida, wako viongozi. Ukienda katika elimu, kuna viongozi, kuna walimu wanamfundisha mwanafunzi wapi aweze kufikia, wapi apite, wapi asipite. Pia ukienda hata katika masuala ya siasa, nchi yetu inaongozwa na viongozi. Ni ishara tosha kabisa ya kwamba kuna kazi kubwa ambayo huwa inafanyika na kiongozi. Kiongozi kazi yake ni kuonyesha njia wapi taifa liweze kwenda. Kiongozi akiwa ni bora, basi hata nchi itakwenda vizuri kabisa. Hivyo nataka nikupe siri moja kwamba katika kanisa ambalo linamjua Mungu wa kweli, huwa kunakuwa na mchungaji, mashemasi na hao wazee wa kanisa. Mchungaji ndio kiongozi ambaye ameteuliwa na Mungu kwa ajili ya kuiongoza hiyo kazi ya kimungu. Anaongoza wale kondoo wa kimungu. Kama wewe ni kondoo ama ni mshirika, inatakiwa ufuate Biblia. Pia umfuate sana, umsikilize mchungaji wako anasema nini. Kiongozi mkubwa ni Mungu, lakini pia wako ambao wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kuliongoza kundi, yaani mchungaji. Tabia alionayo mchungaji inakupasa uwe nayo wewe mshirika wake. Ukienda kinyume na hapo, basi tambua ya kwamba utakuja kukosana na Mungu kwa namna fulani. Kama mchungaji anakufundisha haya, wewe unaenda kinyume na hayo anayokufundisha, basi tambua kwamba kutakuwa na changamoto hapo. Vijana wengi wa leo wameharibikiwa na tabia zao kwa sababu tu hawataki kuiga ama kufuata ni nini mchungaji wake anafanya. Wachungaji wengi, asilimia kubwa, japo wengine siku hizi wanakwenda kidijitali zaidi, lakini asilimia kubwa ya wachungaji ambao ninawajua mimi walioko katika makanisa ya kiroho huwa wanakuwa na tabia njema, kwanza katika uvaaji wao. Vijana wa leo tunaacha kuiga namna ya wachungaji wetu wanavyovaa, wanavyonyoa, yani jinsi wanavyojiweka. Basi tunaanza kuiga mitindo iliyo nje na ile tabia ambayo tunaiona. Sasa shida kubwa ambayo inatukumba watu wa kizazi cha leo, vijana wa leo, ni kwamba tunakwenda kinyume na ile tabia ambayo tunaiona kutoka kwa wazazi wetu wa kiroho, yaani wachungaji wetu. Kama mchungaji amesimama vizuri na Mungu, basi fuata tabia yake. Mchungaji ambaye anamjua Mungu wa kweli, kwanza hanyoi denge. Kama wewe ni kijana ambaye unaabudu katika kanisa la kiroho kweli, fuata sana tabia ya mchungaji wako. Kama mchungaji wako hanyoi denge, basi na wewe usinyoe, kwa sababu hiyo ni tabia ambayo itakupeleka kuzimu, haitakupeleka mbinguni. Kumbuka, mchungaji ni mtu aliyewekwa na Mungu ili aongoze watu wakaingie mbinguni. Kwa hiyo kama wewe unaanza kufanya tabia iliyo kinyume na ile ambayo anaionyesha yeye, basi tambua kwamba unatafuta njia yako kinyume na Mungu. Na kama mama mchungaji, vijana wa kike hapa tujifunze sana. Angalia sana mavazi ambayo anayavaa mama mchungaji. Ndiyo mavazi ambayo hata wewe inatakiwa uvae hayo. Ukianza kuvaa nje na hapo, tambua ya kwamba unafuata njia iliyo kinyume na mpango wa kimungu. Utajikuta siku ile ya mwisho Unaingia jehanamu, unahukumiwa kuingia jehanamu kwa sababu uliacha kuishi katika ile njia ambayo ulionyeshwa. Mungu anaonyesha tabia yake kupitia watumishi wake, tabia ya kuwa muombaji, kufanya kazi za Mungu kwa bidii, tunaziona dhahiri kwa wachungaji wetu, viongozi wetu. Kwa hiyo hata sisi vijana inatakiwa tuige hizo tabia. Vijana wa leo hata makanisani huwa ninaumia sana ninapoingia kanisani, nakuta kuna wadada unakuta yani anavaa kisketi ambacho hakina heshima, yani kinaishia kwenye magoti ama kinaangaza kwa namna fulani, yani hadi mwili wake wa ndani, umbile lake la ndani linaonekana. Ni jambo la aibu, japo wengi tunaona kwamba ni fashion fulani, lakini ni jambo la aibu ambalo hata Mungu mwenyewe hawezi kuvumilia nalo. Unamwita shetani ashuke atawale mwili wako. Hata katika ibada unayoifanya Mungu hawezi kushuka akiona tabia zako, jinsi ulivyojiweka, hujajiweka sawasawa naye anavyohitaji. Kwa hiyo tabia yako, jinsi unavyojiweka, uwe makini sana. Unaweza kujiweka sawa kabisa kupitia mavazi yako, jinsi unavyonyoa, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoishi na watu, kupitia tabia ambayo unaiona kwa mchungaji wako. Mama mchungaji, mama wachungaji wengi huwa wanavaa mavazi ya heshima sana, yani ya heshima sana kweli. Lakini mabinti zetu unakuta wanajivalia visketi ambavyo havina heshima. Ni jambo ambalo halimpendezi Mungu kabisa. Kama utaitaka ile njia ya mbinguni kuingia, basi tambua ya kwamba mfuate yule kiongozi wako, atakuongoza wapi utafika. Mungu akusaidie sana ugeuke. Vijana wenzangu wa kiume tunavaa vimodo sana. Angalia mchungaji wako anavaa kimodo. Ile tabia inayodhihirishwa na mchungaji wako ambaye anamjua Mungu wa kweli, sio hao wachungaji wa kihuni. Ile tabia inayodhihirishwa na mchungaji wako, basi ifuate hiyo. Ndiyo tabia ambayo Mungu anaihitaji. Wapo wachungaji wengine wanakwenda kidigitali, sijasema wafuate hao, bali wafuate wale ambao wanatenda ile tabia njema. Wewe ni wa kiume, umezoea kujivalia kimodo kama unavyotaka. Kanisani siyo sehemu ya dangulo, siyo sehemu ya kilabu ama disco. Ukienda huko nje kwa mataifa ndio wanafanya hivyo. Wewe kijana ambaye unamjua Mungu, basi geuka, usifuate hiyo njia, sio njia ya kimungu, itakupeleka kuzimu. Mungu akusaidie ugeuke. Unavaa kimodo ni tabia ya kishetani. Unavaa kimini kanisani ni tabia ya shetani.
Ni kweli ilitabiriwa kwamba hakuna pigo wala tukio ambalo litawashitua wanadamu.
Hata mchungaji wako hafanyi hivyo. Hujifunzi hata kwa namna ambavyo anavaa, anavyojiweka. Hujifunzi hata. Basi siku ile utahukumiwa. Utaingia jehanamu ukiwa na macho mawili na masikio mawili na pua yako ikiwa, yani vyote vikishuhudia.
Kila uchako watazidi kuwa wabaya, hakuna tetemeko litawashitua, hakuna mafuriko yatawashitua, hakuna maporomoko ya udongo yatawashitua, hakuna aina ya vita itawashitua, hakuna ushoga utawashitua, wala kimbunga kitawashitua.
Uliona, ulisikia, ulishindwa kutendea kazi. Utaingia jehanamu. Hata kama unajibembeleza kwamba nitaingia tu mbinguni, ukweli ndio huu nakwambia. Hata kama mchungaji wako hajawahi kukukemea, basi leo hii nakukemea. Acha kuenenda kama huyo Mungu ambaye unamwendea. Yeye hanyoi denge, yeye havai vimini, havai vimodo, hafanyi tabia zilizo mbaya mbaya.
Watasema ni mabadiliko ya tabia nchi, vimbunga watavipa majina, mara Hidaya, mara Jobu na majina mengi watakayovipa.
Kwa hiyo wewe utakataliwa tu kwa sababu ya jinsi ambavyo unajivalia, jinsi ambavyo unajiwekaweka, yeye atakukataa siku ile. Ndio maana wengi watataka kuingia hata kwa lazima, lakini atasema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Matetemeko yatakayotokea yote watayapa majina, zitatungwa sheria mbalimbali za kudhibiti watu kutenda mema ama kukosoa ama kupinga ubaya na uovu utakaotendwa.
Mungu hajawahi pendezwa na tabia mbaya. Siku ile utalia kilio cha kusaga meno. Sidhani kama umewahi kusaga meno kwa shida unazozipitia. Kuna mtu mmoja aliwahi kulia na kuomboleza, tunaweza tukasema alijaribu kusaga meno kwa namna fulani kwa sababu tu ya shida ambazo alikuwa nazo.
Sheria hizo zitasema usitaje jina la mtu akifanya ubaya wowote, hasa mwenye cheo au mali, ila kumusifia tu.
Alitafuna ulimi wake, alianza kutafuna ulimi wake kwa sababu ya shida, mateso na tabu ambazo alikuwa anazipitia. Kwa hiyo siku ile inayokuja utasaga meno hata kama hupendi. Siku inakuja, ile siku ambayo utaona
Atakayejaribu kuwa mwema au kupinga uovu utashambuliwa na watu wote.
unyakuo umetokea, wewe umebaki pale, ndipo kilio kitaanza. Hasa kusaga meno kutakuweko kule utakakoingia kule kwenye moto wa milele. Mungu akusaidie sana. Na Mungu akusaidie sana. Kijana, geuka, tabia zako zimpendeze Mungu, tabia zako zifanane na Mungu. Hiyo tabia inayoonyeshwa na mchungaji wako ambayo ni njema, inayofanana na Mungu, inayofanana na Biblia, basi hiyo ndio yenyewe. Ukiifuata hiyo, Mungu ataingia ndani yako, atalijilia hekalu lake ghafla na kufanya kazi pamoja nawe. Roho Mtakatifu anafanya kazi pamoja na mtu yule ambaye amejiweka sawa, ambaye amejitenga na uovu. Mungu akusaidie sana. Hata kunena kwa lugha ambako tunakuzungumzia sana katika kipindi cha leo, vijana wengi wa leo wanatohoa, ni wahuni tu, yani haneni kwa lugha kiasi kwamba, yani tuseme kwamba ni roho ambaye ameingia ndani yake, hamna, bali ananena kama anavyojua, yani akili yake inanena, sio Mungu aliyeingia ndani yake akaanza kufanya hiyo kazi, ananena kibinadamu. Ndio vijana wa leo tulivyo. Tunataka tudhihirishe kwa watu ama hata kwa mchungaji aseme kweli nina vijana wenye Mungu, lakini kumbe ni shetani, ni roho ya shetani inaingia ndani yao ili aonekane kama ananena kwa lugha, lakini fuatilia tabia zake zikoje. Tabia za mtu zitaashiria kwamba huyu mtu ni kweli ana roho wa Mungu, ndio maana ananena kwa lugha, ama ni akili zake mwenyewe. Mungu akusaidie sana vijana, tugeuke, tabia zetu zimpendeze Mungu. Ni sauti ya mtu aliye nyikani ikisema, tengeneza njia ya Bwana, saa inakuja ya wokovu. Utaachwa duniani kama ulikataa injili ya kweli ambayo ndo hii unayoisikia. Mungu akusaidie. Amen.